Dada, benki yetu haibadilishi pesa.
Mbona kama wanifokea? Si uniambie taratibu nitaelewa.
Unaeleweshwa hauelewi, tukuchape fimbo, si mtu mzima.
Jamani, mbishane mmalize, tupo kwenye foleni, hatujaja kutamia benki. Saa nzima mnajivuta kama wanaohudumia ni vilema.
We mzee, nawe fungua benki yako ndio upangie masharti wafanyakazi wako.
Mzee na meno ya udongo, usitake tujuane kiundani, nihudumie niondoke.
Hadija, benki hakuna kelele. Kama kuna mtu anasumbua, ita walinzi.
We baba, sikujui mimi, hata sisumbui, ila utakachojionea mfanyakazi wako asiponyamaza, utaacha sehemu zote zilizo wazi zimeshangaa kwa utakao yasikia. Mambo ya huyo kibwengo mdako, simenti ya Pemba haijengi hata msingi wa choo, ana mambo mazito kuliko mafuta ya nguruwe. Sasa nihudumie niondoke.
Hadija, unamjua huyo?
Mwizi anajulikana tu, mimi nipo benki, baba yangu baharia, mama yangu mwanajeshi mstaafu, na naweza kujua na wazee wachawi.
Kwa hiyo kuja kufanya fujo kwenye benki yetu. Security.
Msikieni na huyu msemaji wa makahaba wa benki, nimefanya fujo gani na wewe? Yaani umechomoza ghafla kama msisimko wa kula embe bichi, hujui maongezi yameanzia wapi. Mimi nagombania sehemu yangu nawe kwenda nyumbani manambia naanzisha fujo. Nimekaa hapa saa nzima na ma CCTV yenu mnapenda kutuangalia. Huduma zenu kama pesa mnazinya inatoka moja moja, ndo mkusanye ya mfanyakazi, ya mlinzi, ya mkurugenzi, ndo mumpe mtu. Yaani kama mtaki simuuze benki, wakae wanaojielewa. Huu Shikorobo alikuwa ni mpenzi wangu na shepe kama mnazi umepinda, alikuwa mpenzi wangu, ilibaki masaa 8 ni muowe. Ni hizo mbio ulizokimbia, ungekuwepo hapo ungehisi ni ateza imepita mbele yako. Tunajuana vizuri.
Mlinzi, hebu subiri kwanza. Mzee. Samahani kama ulikuwa unatetea sehemu yako kama phone ilikuwa itembei, samahani bwana, tusamehe sisi. Mimi nilifikiria vibaya, nilijua unapiga tu kelele.
Napiga kelele ovyo mi chura. Nikusamee hujajua chochote. Mmenisukuma kwenye mteremko alafu mnaniambia nisimame. I say it can't be normal like that. Mimi sina shida kuwatangaza. Nikutangaze na kujua. Ila huyu angefanya niwatangaze sasa. Msamaha mtaomba mwisho. Chukua maji, kunywa polepole, nikupe stori. Wewe askari, shusha hiyo bunduki, tuliza kilanga cha kupiga piga. Sikiliza stori ya. Ni mimi Mkandala Yombo. Picha yetu inaanza kama ifuatavyo. Ilikuwa Alhamisi, nimevurugwa hatari na njaa mpaka wadudu wadogo naona wakubwa. Nipo stendi na jua la stendi lilivyokuwa kali kuliko la nje ya nyumba yako. Si nikaona mrembo huyo kwa nje ni mrembo. Hii! Ngoja niendelee. Basi bwana akawa anaongea na simu. Ho, umenikalisha stendi masaa mawili, hautokei, futa namba yangu. Akakata simu. Akavu, ukimwangalia hapo kavurugwa, haelewi achukue boda au ndege. Lakini kwa macho ya nyama ukimwangalia kabisa unaona huyu kimwali majini hana hela ya nauli. Maana kwa mvurugo ule kama uhalisho wa maragi ya kuchacha angeita boda akaondoka. Lakini akaanza kuzunguruka kama kapewa kazi ya kuhesabu sisimizi. Akifika 50 wanajichanganya, anaanza upya tena. Kwa kuwa mimi ni mzee wa zamani, nishakula chumvi ikaisha, nikahamia kwenye magadi. Nikasema ho, ngoja. Nikapiga simu ya uongo. Halo. Uko wapi? Mbona umeniacha kwako umeondoka na gari yangu? Hebu wai bwana, mimi nalitaka. Sasa bwana, customer care wa benki alivyosikia kuna mtu ana usafiri wa kugawa, alitoa jicho kama kabako wa jinamizi lenye miba. Nikajifanya nimevurugwa nikaondoka. Ili ujue kama huyo ni fisi, akiona binadamu anamfuata nyuma ajua mkono utadondoka. Saa ngapi hajanifuata? Kumbuka huo muda na hamu tu nimfuatilie matofali akajengee mbele. Haya bwana, nikasikia kaka na mvi anaziona. Mzee kamuita kaka, nikajifanya sijasikia. Nikijiangalia mimi si ni mbaba. So kaka, nikajifanya sijaelewa. Najifanya natupatupa mikono kama nimetoka kwa fundi kanishonea suti siku ya harusi, suti fupi. Umemaliza maji meneja, ongeza mengine, naendelea story, utajuta kumwajiri. Basi bwana akanikimbilia kama ananijua, akanishika mkono, kaka samahani, sijui nimekufananisha lo. Nikasema hii sura yangu chafu uko mzima hawajui nimefanana nani, ushaiona wapi kama sio ushangingi mpya? Kimoni moni hapo. Nikasema huyu kahaba mgeni mjini. Nikamwambia mimi hapa nahisi kama mimi nimekufananisha, si tulisoma wote. Nikambatiza na jina, nikasema ni Irene ye. Saa ngapi atakubali? Si ndo tukaenda kuongelea kwa rafiki yangu, kumbe ndo kwangu. Yeye asubiri gari. Huo muda nikashaliwa na classmate wake wa stendi. Haya, tunapiga stori huo muda sasa. Anza vijasafisha kucha, kwenye mfuko nilikuwa na 5,000 tu ambayo nilikuwa naenda kubeti. Izae isingezani ningeala kwenye banda la kubeti mpaka hasira zangu ziishe. Haya bwana. Nikampa, nikamdanganya kwenye gari yangu ndo kuna hela. Alafu niliyempa apokee simu. Basi akajua ni bonge la tajiri, akaondoka.
Yombo, inatosha, sitaki shari.
Sitaki shari nyimbo ya Rashidi. Basi bwana, nimemkanyaga mwezi mzima hajawahi kuona hata gari langu. Siku hiyo nimepanga kumuoa kimya kimya. Nimeamka sioni, nikanawa paka maji ya moto lakini wapi? Nikampigia simu dokta wangu nikamwelezea dalili. Kwanza akaniuliza, "Yombo, uko peke yako?" Nikamwambia ndio. Si ndio akanielezea. Kumbe ni UTI imejaa machoni mpaka sioni mbele, mwenzangu hajali wala nini, ndo kwanza yupo saluni. Mimi na sweti, UTI zinalia zipo kwenye mwili ambao hawajazoea. Kuda dadeki, angalia alichokifanya sasa. Nikaenda ukweni, nikasuuza mpaka waliokufa. Alafu nikavunja ndoa siku ya ndoa, wewe uogopi? Kuja za kupeleleza. Hey! Kumbe ndo kakiranja kanada kakuu kama kwa wanaojiuza Afrika Mashariki, na pale ilikuwa inasumbua ni UTI yake moja, na UTI karibia 70 mwilini, hazina pa kwenda, kila mwezi naongeza moja, na ana mapumziko kwenye ukahaba huyo.
Askari, hebu mtoe nje.
Huo muda napigiwa simu sasa, wakati hebu niacheni bwana, hebu niache, niache bwana. Askari hawa askari naye unanuka kikwapa, hebu niache bwana, nitembee mwenyewe, kikwapa chako hicho mtafia kwenye kwapa lako, hebu nitoe bwana, kwapa lina ukakasi, hebu niache nitoke mwenyewe.
Hawa wateja wanavyoniangalia.
Nilisahau nimemponyoka askari, baba yake huyo sio baharia, hana ubaharia wowote, nisaidia fundi, hata kulinganisha tofali hawezi. Mama yake mwanajeshi wa wapi? Jeshi la kudanga au? Yeye na mama yake wote akili moja, sura ishakuwa nyekundu, kilimu zimedunda. Niache na askari.
Mungu wangu, nimedhalilika leo vibaya.
Wewe ulisema umjui.
Ndo ulisema hivyo?
Umesahau we. Maliza foleni yako njoo ofisini.
Na ninawaambiaje, na kanja benki, kila atakayetoka na malizia stori, mkitaka mnipige risasi mniue, sijali wala nini. Kumba babake we, najali roho yangu we. Mungu nisaidie mdomo wangu ufike kwenye daladala.
Baby, dalali anayekuja nimesoma naye ni ex wangu wa sekondari, kumbe ni dalali wako.
Ah, kumbe unamjua? Mimi nimepata namba yake, simjui. Basi kama unamjua tutapata sehemu nzuri.
Habari za mchana, nyie ndo mtafuta chumba?
Ah, ndio tumepewa namba na
Baby, subiri kwanza, subiri kidogo. Tunataka nyumba yenye vyumba viwili, yenye sebule ndani, maji, umeme, kila kitu ndani.
Hicho hakipo. Kiufupi, sina vyumba, kuna magenge tu. Kama mna nyanya za kuweka nikawaoneshe.
Baby, nimekwambia nimesoma naye, namjua vizuri, hakuwa na akili hata shuleni. Nilitaka kushangaa dalali awe Yombo.
Ah, kumbe mmeshaniweka kikao kabla sijafika. Hivyo wewe pweza shoga, wataka nikukumbushe mambo yako ya shule, si ndio?
pweza shoga.
Na wewe unasoma unaandika, hujai kumuona ukimla haongezi nguvu za kiume. Kula uone utakavyolegeza kiuno. Yaani kijana mzuri handsome unaenda kutembea na hii chipusi yai iliyokaangiwa kwenye kuni kaungua. Hailiki hata kwa dumu zima la tomato. Huyu namjua vizuri tangu form 1 mpaka form 4. Anatoa mimba hapo alipo, kizazi chake ni unstoppable. Kishafiatuka. Hakishiki mimba wala baridi. Kila mtihani kanafaulu kenyewe. Kumbe kanafaulisha nguvu za kiume za walimu kwenye mwili wake kabla ya mtihani. Mimi nilikuwa najiuliza, achelewa kuingia darasani, anakuja saa 4, akiingia darasani wanafunzi wote chali wamelala. Kumbe kamesha kisipaya kwa umalaya. Watu wataacha kulala kwa harufu ya UTI inawapalia. Kanafanyia matusi chooni, kanajifutia madaftari. Siku hiyo nimejichanganya, nimemwazima notice za history, nikaandike, nikakopi ujinga wake. Naenda kufunua hivi juu ya ramani ya Afrika nakuta kuna nguvu za kiume zimeganda. Sasa hiyo huo ni binadamu au mashine ya uzinzi?
Yombo, inatosha.
Inatosha nyimbo ya Lavalava au Mario. Sijaweka kituo, nikiweka utaongea. Yaani ningejua nakuja kutafuta nyumba ningeenda kuwapangisha makaburini. Ili blanketi la mizimu nilimalie mnaotembea. Subiri nikwambie ndugu yangu. Mwili wa binadamu una ngozi tatu. Yeye ana ngozi ya kwanza juu imejaa magonjwa, ya pili imejaa utapeli, ya mwisho sasa sio ngozi ni sanda.
Bro, samani bwana. Nisamee mimi ndo natafuta chumba. Msamee, mwache huyu mwanamke.
Mwanamke ndo anijie juu, anikome nayo shepu kama msumari wa nchi sita. Sawa, nendeni na mimi nikanywe maji. Utoke haraka hapa na hizo ngoko zako. Na una bahati nilipokuwa naelekea ni kule ambako likutwa ya ng'ombe chooni mkazi. Ah, kumbe mshaomba msamaha.